It says, and his head was brought in. Okay. When Jesus heard of it, he departed. What did Jesus hear about John the Baptist being executed? We put that aside. We go to verse 13. When Jesus heard of it, he departed thence by the ship into a desert place apart. And when the people had heard thereof, they followed him on foot out of the cities. And when Jesus went forth and saw a great multitude, was moved with compassion towards them, and he healed their sick. And when it was evening, his disciples came to him, saying, This is a desert place. The time is now past. Send the multitude away, that they may go into the villages and buy themselves victuals. But Jesus said unto them, They need not to depart. Give them something to eat. And they said unto him, We have here but 5 loaves and 2 fishes. And he said to them, Bring there to me. And he commanded the multitude to sit down on the grass, and took the 5 loaves and 2 fishes, and looked up to heaven, he blessed and brake and gave the loaves to his disciples, and the disciples to the multitude. And they did eat and were filled, and they took up the fragments that remained, 12 baskets full. And they had eaten, and they that had eaten were about 5,000 men, beside women and children. And straightway Jesus constrained his disciples, get into the ship for and go before him in the other side, while he sent the multitude away. And when he had sent the multitude away, he went into the mountain apart to pray. And when the evening was come, he was there alone. But the ship was now in the midst of the sea, tossed with waves, for wind was in the contrary. And in the fourth watch of the night, Jesus went unto them walking on the sea. And when the disciples saw him walking on the sea, they were troubled, saying, It is a spirit. They cried out for fear. But Jesus straightway spoke unto them, saying, Be of good cheer, it is I, be not afraid. Hallelujah.
Amen.
I think because of time, we can just continue in English. Most of you, I know you can understand English, is it?
Wengi najua mnaelewa Kiingereza.
So let's pick up from there, because time is really gone. We don't have all the time to study, to read through Swahili. As we speak this Matthew 14,
Tunapoongea hii Mathayo 14,
the Son of God knew that he doesn't have a lot of time,
mwana wa Mungu alijua ya kwamba hakuwa na wakati mwingi,
because he was raising up an army.
maana alikuwa anakuza jeshi,
And this army had to go through different experiences in training.
na jeshi hili lilibidi lipitie mambo mengi katika kufunzwa kwao.
God cannot take you to a dimension he has not prepared you for.
Mungu hawezi kukupeleka upande ambao hajakutayarishia.
And so Jesus knew the disciples were going to face a lot of challenges ahead.
Na kwa hivyo Yesu alijua wanafunzi hao watapitia changamoto mingi maishani.
He knew they were going to face the likes of Herod,
Alijua ya kwamba watakutana na watu kama Herodi,
who did not only kill people, but killed his own children.
ambaye hakuua tu watu lakini aliua hata watoto wao.
So Jesus, knowing what the disciples were going to face, then he had to give them what was going to make them handle that kind of pressure.
Basi Yesu akijua kile wanafunzi wake watapitia, aliweza kuwapa kile ambacho kitawafanya wastahimili hayo.
So dynamic for Jesus' ministry changes the last 2 years.
Tunaona basi mpangilio wa Yesu ama kufunza kwa Yesu kunabadilika miaka miwili ya mwisho.
In the first 12 months of Jesus' ministry, he did an open ministry for everyone and everybody and everything and everywhere and everywhere.
Katika miezi ya kwanza 12 Yesu alifanya maombi yake kwa mahali ambapo ni open ama kwa mkutano ambao ni wa Injili.
But the last 2 years, the ministry of Jesus was very specific And he did a lot of training to the disciples.
Kwa miaka miwili ya mwisho Yesu aliweza kufanya mafundisho mengi kwa wanafunzi wake.
He picked up people that are never going to school.
Alichukua watu ambao hawajaenda shuleni.
So that you're never going to at any one time
Kwa hivyo itafika wakati mmoja
blame education for not succeeding.
ukaweze kujihukumu ama kusema hujasoma, kwa useme hujafanikiwa sababu hujasoma.
He wanted to show the people, once you come to the kingdom of God, there are rules that operate there.
Alikuwa anataka kuonyesha watu unapokuja katika ufalme wa Mungu kuna zile kanuni ambazo zinatendeka mahali pale.
And that's why they were asking, can anything good come out of Nazareth?
Na ndipo maana walikuwa wanauliza kuna kitu kizuri kinachoweza kutoka Nazareti kweli?
Kind of people Jesus picked were not the best.
Watu wale Yesu alichukua hawakuwa ni wale watu ambao wanafaa.
Even the accent betrayed them wherever they went.
Hata kuongea kwao mahali ambapo walienda kuliweza kuwaweka kwa changamoto.
You know, someone who comes from deep Kisii, Kianja there, you can tell this one is a Kisii by the way they speak.
Kuna mtu ukiona mtu anatoka huko Kisii ndani unaweza jua huyu ni Mkisii.
Yeah, you can tell someone from Marakwet, you can tell this one is a Kalenjin by the way they speak.
Unaweza sema mtu anatoka kule Marakwet jua huyo ni Kalenjin jinsi ambavyo anaongea.
You can tell someone from Murang'a, deep. Yeah, you can tell this one.
Unaweza sema ule mtu anatoka kule Murang'a ndani ni wa Murang'a.
And of course, in that regard, you can tell someone from Congo. Even before they speak, you can tell this one is from Congo.
Kisha unaweza sema mtu ambaye ametoka kule Kongo hata kabla aongee.
The little girl came to Peter and said, Peter, even your accent tells me you're from Galilee.
Na huyo msichana akakuja kwa Petro na akamwambia hata kuongea kwako kunaniambia wewe unatoka Galilei.
We hear that God picked Elijah out of nowhere.
Tunasikia kwamba Mungu aliweza kumchukua Elijah kutoka kwa mahali ambapo hatafai.
Because when you begin to study, even on Google Tibishite, you don't find it anywhere. It's out of nowhere.
Maana hata unapoendelea kusoma na kutafuta haupati. Kwa hivyo inaonekana yalitoka tu kutoka mahali hapajulikani.
God can just pick you out of nowhere
Mungu anaweza kukuchukua tu kutoka mahali hapajulikani.
and make you one of the greatest. From your family, from your village, and from where you come from. How you are born, how you're raised up, should never be a factor to hinder you from what God wants you to become.
Kuzuia kile Mungu anataka ukue.
Tell your neighbor, you will become great.
Ambia jirani yako utakuwa mkuu.
Don't waste your life.
Usiharibu maisha yako.
When you come to the kingdom of God, begin to understand they that were called were predestined.
Unapofika mahali hapa unafaa kuelewa hata wale waliitwa hawakufaa.
Don't allow people in town to start calling you chief and you lose direction.
Usiitikie watu katika mji waanze kukuita chief na ukose mwelekeo.
Always know that you have a destiny
Unafaa ujue uko na hatima katika kingdom ya Mungu
in the kingdom, and that should always be your focus.
na unafaa kuwa na mtazamo huo.
There are so many challenges I found in this journey,
Kuna changamoto mingi nimekutana nazo katika hii safari,
but I've always focused on my purpose.
lakini nimeweza kutazamia kile Mungu amenitia.
My purpose is to keep up with the Great Commission of preaching the gospel.
Ule mtazamio wangu ni ule Mungu aniita nikaweze kueneza Injili.
The enemy will always give you options, Apostle,
Shetani atakuwa anakupatia vitu,
but make sure that you keep your focus right,
lakini hakikisha mtazamo wako umeweka vizuri,
because sooner or later you have a destiny.
maana hivi karibuni utafika hatima yako.
And Jesus picked up these people
Na Yesu akachukua watu wake na akawabadilisha.
and changed them. He said to Peter, you know what? You're very good in fishing, omena, but I want to change that.
Akaambia Petro, najua uko sawa sana kwa uvuvi na nataka kukubadilisha.
Omena has never escaped when you target it. Omena has never escaped. I want to pick you and change you, and you're going to become a fisher of men.
Nataka kubadilisha kwa huo uvuaji wa samaki na ukaweze kuvua watu.
When you come to the kingdom of God, I want you to know there will be changes. There will be alignment.
Unapofika kanisani mwa Mungu, unafaa kujua ya kwamba kutakuwa na mabadiliko.
And when you come to Hillside, you're here to be aligned to the perfect will of the Father for your life.
Na unapofika hapa Hillside ujue utawekwa ulainishwe kulingana na mipango ya Mungu.
That is why you're going to be rebuked.
Na hapo ndipo utaweza kuongelewa,
And at the same time, you're going to be pampered.
na kisha
Pampered and rebuked at times.
na saa zingine utapita changamoto ambazo utaweza kukemewa, lakini pia utaweza kuwekwa karibu.
You will be rebuked
Utaweza kukemewa,
because this is a training ground.
maana hapa ni mahali pa kufunzwa.
And outside there, there's no pampering. You're facing the world.
Na pale nje hakuna kupembelezwa, unakutana na dunia yenyewe.
Even in the workplace, you don't expect the words like, we forgive you. There it is. There are laws that operate there.
Hata kazini utarajii kuambiwa hapo kupembelezwa, kuna zile kanuni ambazo zinafanya kazi mahali pale.
So Jesus, knowing kind of the world they were facing,
Basi Yesu akijua ile dunia ambayo alikuwa anakutana nayo,
then he had to train them
ilibidi awafunze na akaweze kuachilia
and expose them to a level where they are going to understand who he was
kwa kiwango ambacho ilibidi waelewe yeye ni nani na kazi yao ni gani wameitiwa.
and their mandate. And so that is what he's doing right here.
Na hiyo ndio anafanya wakati huu.
And as we read Matthew 14,
Na tunaposoma Mathayo 14
we see Jesus is kind of running away
tunaona Yesu akiondoka,
because the daughter of Pharaoh
maana binti wa Farao
danced so well. Herod's daughter
maana msichana wa Herode aliweza kucheza vizuri, alicheza vizuri
danced so well until Herod is asking her, what can I do for you?
hadi Herode anauliza, nini naweza kufanyia?
I want you to know that every gift God has given you is supposed to open a door for you.
Nataka ujue ile talanta ambayo Mungu amekupa inafaa kukufungulia mlango.
Look at your neighbor and tell them, use your skills well. Use your skills well.
Angalia jirani yako na ukaweze kumwambia akaweze kutumia zile skills zake vizuri.
Use your skills well, because these skills can open for you a door that your uncle cannot open.
Tumia ubunifu wako vizuri, maana ubunifu huu unaweza kufungulia mlango ambao mjomba wako hawezi kufungulia.
Do you have a gift?
Wewe uko na talanta,
It can open a door for you where your auntie cannot open.
inaweza fungua mlango ambapo shangazi yako hawezi fungua.
If it is singing, sing like Steve.
Kama ni kuimba, imba kama Steve.
I mean, he just does it
Anaimba na moyo wake wote.
with no energy reserved. With no energy reserved.
Anaimba na moyo wake wote bila kubakisha nguvu yoyote.
Do it.
Fanya hivyo.
Because that gift,
Maana hiyo talanta
someone will just notice.
kuna mtu ataiona.
If it's working, don't work there for pay. Do it like you're doing it for God.
Kama inafanya, itumie kama unaifanyia Mungu.
Whatever you do will open a door for you
Kile ambacho unafanya kitakufungulia mlango ukaweze kula na wafalme.
to eat with kings. And that's what the girl is doing.
Na hivyo ndivyo msichana amfanya.
She danced so well.
Aliweza kucheza vizuri
And she should have said, it is my father.
na angesema huyu ni babangu,
Why do I have to dance? Why?
kwa nini nicheze?
I'll be favored.
Ataweza tu kunifanyia kile anataka.
It's my father. Even if I do this, I have danced. No, but she did it well.
Lakini aliweza kufanya vizuri.
Skillfully. She did it very well.
Alifanya vizuri.
She should have said, this is my daddy's day. I can just go there and just throw one hand and smile and sit. But she did it so well that the king was ready to give her half the kingdom.
Angesema tu huyu ni babangu na angeenda hapo tu acheze tu vile anataka, lakini alifanya vizuri sana hadi mfalme alitaka kumtuza.
Herod is asking,
Herode anauliza,
my daughter, I'm ready to give her the kingdom.
niko tayari kukupea nusu ya ufalme huu.
When you're given an assignment, we are asking you who bewitched you. The others are being asked, have the kingdom.
Anaulizwa, unataka nikupe nini? Nusu ya ufalme wangu.
Others are being given half the kingdom.
Wengine wanapewa ufalme,
Half.
wanapewa nusu ufalme,
But But others, after they are given assignments,
Lakini wengine wanapopewa kazi
they are being asked, who bewitched them?
wanaulizwa ni nani alikuroga?
Because they perform below average.
Maana wanaifanya hiyo kazi vibaya.
I believe in Hillside, we are never going to ask who bewitched you, because you'll do your work very well.
Ninaamini hapa Hillside hatutauliza nani alikuroga, maana utafanya kazi yako vilivyo.
You'll do it. The only word that will come is congratulations. You did it very well. God bless you.
Lile neno ambalo litakuja tu ni hongera kwa kazi nzuri ambayo ulifanya, Mungu akubariki.
Not what is wrong with you for how long. These are kind of rebukes that come to some of you because you don't do your assignments well.
Sio kuuliza nini mbaya na wewe na ni kwa wakati upi, kwa muda upi.
Praise and worship arrive on time.
Wanamasifu wanafika kwa wakati unafaa.
You are never late in your place of work. Why should you be late?
Hauchelewi kazini, kwa nini uchelewe mahali hapa?
Do your work efficiently.
Fanya kazi yako vilivyo.
Commit yourself
Jitoe katika hiyo kazi kama unafanyia Mungu.
as if you're doing it to God. When I was invited to State House, I woke up at 5.
Nilipokaribishwa kule Ikulu niliweza kuamka saa 11.
I was going to preach
Nilikuwa naenda
at around 8:30, but I woke up at 5.
kuhubiri saa 2:30, lakini niliamka saa 11.
Because I'm going to State House.
Maana nilikuwa naenda Ikulu.
I'm going to speak before the president and the first lady.
Ninaenda kuongea mbele ya mfalme, ya rais wetu.
I don't usually use mirror so much, but that day I needed a mirror to make sure that I look okay.
Situmiangi kioo kawaida yangu, lakini siku hiyo nilihitaji kioo nihakikishe niko sawa.
I even oiled my face like the way Pastor Sally oils. Men don't bother so much about it.
Hata nikajipaka mafuta kama mchungaji Sally.
Because I didn't want to just have anything that can speak on the contrary.
Maana sikutaka kitu chochote ambacho kinaweza niharibia.
When I went along State House Road, I arrived there like 40 minutes before time.
Niliweza kufika mahali hapo kama 40 minutes kabla ya ule wakati.
So I had to stop there and wait for my time.
Niliweza kufika mahali pale na nikangojea wakati ule ufike.
So when it's raining on a Sunday,
Basi kunaponyesha Jumapili,
you have an appointment with your maker.
wewe uko na mpangilio na umesikizana kukutana na Mungu wako.
And whether it is raining or it's not raining, you arrive in church on time.
Kuwe kunanyesha kusiwe kunanyesha, unafaa kufika kanisani mapema.
Because you're meeting the King of Kings.
Maana unakutana na mfalme wa wafalme.
I was there. I woke up early. And I'm not even very sure that I slept deep. I kept waking up. 1, or it's 1. 2, it's 2. Because tomorrow you don't want to miss a great opportunity of going to meet the president and the first lady.
Hata sidhani niliweza kulala, maana nilifika mahali pale mapema, nisije nikakosa hiyo nafasi ya kukutana na rais wetu.
Some people don't even know what they're supposed to give on a Sunday.
Watu wengine hata wajui nini wanafaa kupeana Jumapili.
They hear it's offering. Oh, offering.
Wanasikia ni sadaka, wanashtuka ni wakati wa sadaka.
But this girl was prepared for that day. She was ready.
Huyu msichana alikuwa amejitayarishia hiyo siku.
When we watched Olympics,
Tunapoangalia michezo ya Olympic,
we had one of our runners. I think he was going through 400.
kulikuwa na mchezaji mmoja ambaye alikuwa anakimbia 400 meters.
He ran, I think, 70 meters. Then he started jumping all over because of a muscle pull. Well, what was he doing for 4 years?
Aliweza kukimbia tu mita kama 70 na kisha akaanza kurukaruka akiwa na changamoto za miguu.
And he exited.
Alikuwa anafanya nini wakati huo mwingi?
I mean, Kenyans were embarrassed. I mean, 70 and you are limping all over.
70 tu na unakimbia huku ukisema miguu inauma.
Means this guy was not prepared.
Inamaanisha huyu mtu hakuwa anajitayarisha.
And that's why Jesus is preparing these people.
Na ndiposa Yesu anatayarisha hawa watu.
And also Jesus prepared himself.
Na Yesu mwenyewe akajitayarisha mwenyewe.
He had to heal from the pain of losing a cousin.
Alikuwa pia apone kupitia kwa kule kukosa na kupoteza binamu wake.
That is why he was separated in a lonely place for him to heal before he heals others.
Ndiposa alikuwa amejitenga mahali pake peke yake akaweze kupona kabla ya kuponya wengine.
Before you are sent, you have to be healed.
You are here to be healed so that you can move there and heal others.
Uko hapa ukaweze kupona, ndiposa ukaweze kutuma mahali pale ukaponye wengine.
Because Jesus would not have gone to feed 5,000 people while he was in pain of losing a cousin.
Maana Yesu angeenda kukutana na watu wao kama alikuwa na uchungu wa kupoteza binamu yake.
So when you come to the house of God,
Basi unapokuja katika nyumba ya Bwana
you go through a process of healing.
unapitia mchakato wa kupona.
Because Jesus went to a lonely place.
Maana Yesu alienda mahali pake pekee,
And when Jesus heard of it, heard about what? How John was executed, he departed.
na Yesu aliposikia vile Yohana aliweza kuondoka,
So he had to be healed
ilibidi apone akaweze kuponya wengine.
to heal others. And that's why at times when you go to do counseling, you find yourself crying, both of you. It means you are not yet healed and ready to help. Heal first.
Na ndiposa wakati mwingine unaalikwa kwenda kuongelesha watu, unapata mnalia nyi wote wawili.
Tell your neighbor, heal first.
Hufai kuenda kama hujapona, pona kwanza.
Yeah, Jane, I have come to do counseling. I have come to encourage you. All of a sudden, when you hear your story, you say, that resembles mine. I also went. No, heal first before you heal others.
Pona kwanza kabla uponye wengine.
Yeah, you have reminded me of what I went through. You need to heal first before you heal others.
Umenikumbusha yale nilipitia, unafaa upone kabla uende kuponya wengine.
Can you look at your neighbor, tell them, heal first before you go to counsel others. Heal first before you heal others.
Angalia jirani yako na mwambie pona kwanza kabla uende kuponya wengine.
Because both of you will now start crying, who will counsel each other?
Maana nyi wote mtaanza kulia, nani atasaidia mwingine?
So Jesus, when Jesus heard of it, he departed in a desert place. He went there to heal, and then now he came to heal the crowd.
Yesu aliposikia hayo alijitenga, ndiposa akaenda akapone, ndiposa akuje tena kuwaponya wengine.
Make sure you don't engage into challenges where you are not yet healed.
Usijiingize kwa changamoto kama we mwenyewe bado hujapona.
You heal and then you go to heal others.
Pona kisha uende ukaweze kuponyesha wengine.
So Jesus will pick the disciples
Yesu akachukua wanafunzi na kuachilia, akaweza kuachilia kwa changamoto,
and expose them to a challenge because he wanted them to learn who he is.
maana alitaka wasome yeye ni nani.
Because all the time they were asking, who are you? Who are you? By the time this miracle ends, they will begin to say, you are true the Son of God.
Maana walikuwa na shinda wakiuliza wewe ni nani. Wakati huu muujiza unaisha, waliweza kujua kweli huyu ni mwana wa Mungu.
It is Jesus that commanded them to go into this lake and into this storm.
Ni Yesu aliweza kuambia wakaweza kuenda katika hiyo storm.
And there are times we go through storms that are not led of the devil, but they are of God.
Na kuna wakati unapitia dhoruba ambazo si za kishetani, lakini ni Mungu amekutuma pale.
So I want you to know, not all the storms that are of evil, some storms are led of God.
Nataka ujue ya kwamba sio dhoruba zote ambazo ni za kishetani, zingine ni Mungu ameziamrisha.
And it's unfortunate most of the time we find ourselves opposing and rebuking these storms.
Lakini wakati mwingi huwa tunakemea dhoruba hizi.
And then you start talking in your closet like Gideon. Why am I going through this? If you truly love me, Jehovah God.
Na
You start reading about the scriptures of how God loves you. No, this time he has commanded you to go into a storm for a purpose.
kisha unaanza kuongea katika chumba chako cha kuomba ukiuliza kwa nini Mungu napitia haya kama unanipenda.
I pray that you're going to discern storms that are godly and storms that are of the devil.
Ninaomba ukaweze kuwa unaweza tofautisha dhoruba ambazo ni za kiungu na zile za kishetani.
Some of you could be going through a season and God has allowed it.
Wengine wanaweza kuwa wanapitia misimu fulani ambayo Mungu ameweza kuwapa hiyo nafasi.
And when you don't understand it is God in it,
Na kama huelewi ya kwamba ni Mungu ameamurisha,
you'll start to grow cold.
utaanza kukua, kurudi chini.
You'll start to drag your feet in the things of God.
Utaanza kurudi nyuma katika mambo ya Mungu.
You'll be asking God, after I have given my 10% faithfully, after I have fasted and prayed,
Utakuwa unauliza Mungu, wakati ambapo nimepeana fungu langu 10, wakati ambao nimefunga, hivi ndivyo unanilipa?
is this the pay? Have you ever asked yourself such a question?
Umewahi jiuliza swali kama hilo?
Where you're wondering, I have been good.
Pale unashangaa, nimekuwa mwema, nimekuwa mtiifu, unaniita binti yako, wakati unaenda,
I have been obedient. You call me your daughter. Time is going. Where is this man?
ako wapi huyu mwanaume?
Yeah. You can ask yourself that.
Unaweza jiuliza hivyo.
I have been faithful.
Nimekuwa mwaminifu.
My name is Mercy.
Jina langu ni Mercy.
I have been coming to the praise and worship.
Nimekuwa nikija kwa masifu.
I have fasted.
Nimeweza kufunga.
I have never been to the world.
Sijawahi ingia kidunia.
I have stood upright.
Nimesimama vizuri.
Okay, today I came so that you tell me what you want.
Leo nimekuja ndiposa ukaweze kuniambia unataka aje.
What do you want me to do then, which I have not done for you to bless me?
Unataka nifanye nini ambalo sijafanya ndiposa ukaweze kunibariki?
God, at times you're not fair.
Saa zingine Mungu haki yuko sawa.
And when you look at it, you see like he's not fair.
Na ukiangalia unaona kweli ni kama hayuko sawa.
Even me at times I don't understand him.
Hata mimi mwenyewe saa zingine sielewi.
Because like Mercy now should be married with 2 kids.
Kwa mfano kama Mercy sasa anafaa kuwa ameoleka na watoto wawili.
She's been faithful in the church all through. Her life is church.
Amekuwa mwaminifu kanisani.
So you can find yourself asking those questions of Gideon.
Unaweza jipata unauliza hayo maswali ya Gideon.
Why am I going through what I'm going through? And I have done exactly, even some of you do excess, extra.
Kwa nini napitia yale napitia na nimeweza kutenda kile ambacho nafaa kutenda?
And then you find yourself suffering.
Na kisha unapata unateseka.
And then you happen to meet your cousin who is in the world,
Na kisha unakutana na binamu yako ambaye amejiachilia kwa maisha ya dunia,
eating with the devil himself.
akikula na shetani mwenyewe.
And now he's having 2 babies.
Na sasa ako na watoto wawili.
And he's asking you, how old is your baby? Baby, nobody has said even you're smart this year. Baby. Baby is too far.
Anakuuliza mtoto wako kwa umri mgani? Na hakuna hata mtu amekwambia umerebeka.
I keep wondering,
Ninashangaa.
did Moses have to go through 40 years
Musa ilibidi apitie miaka 40 katika kule jangwani.
in the jungle? In fact, he stayed in the wilderness for 40 years.
Aliweza kukaa kule jangwani miaka 40.
Did he have to stay for 40 years to become?
Kwa kweli ilifaa akae hiyo miaka yote.
Why did he have to stay for 40 years?
Kwa nini ilibidi akae miaka kama hiyo?
Abraham, why did he have to stay for 100 years?
Kwa nini Abrahamu akae miaka 100?
Why does it have to take all this long?
Kwa nini ichukue huu muda wote mrefu?
It is the wisdom of God.
Hii ni hekima ya Mungu.
It is his wisdom.
Ni hekima ya Mungu.
One thing that I know is that God is always faithful.
Kitu moja najua ni ya kwamba Mungu huwa mwaminifu.
You don't know what he has in store for you.
Hujui ni nini amekuwekea.
I used to have a daughter that had really waited for 16 years
Nilikuwa na binti ambaye alikuwa amengojea miaka 16 apate mtoto.
to have a baby. Have you ever heard about a daughter I called me in town for prayers? I've ever given that story. A certain daughter of mine, we met in, she called me to go, I go pray for her. But when we arrived in Tom Mboya, she refused to go past Tom Mboya. She said she cannot go to be prayed for Nairobi Chini. She can only be prayed for Nairobi Upper.
Je, kuna hiyo hadithi nimewahi kuhadithia kuhusu binti fulani ambaye alinitisha maombi na tukaweza kukutana kule mjini, lakini alipofika kule Tom Mboya akasema hawezi zidisha mwendo hapo,
Yes, because for her, she's not very sure about her security downtown.
maana hakuwa na hakikisho ya kwamba ako salama kule upande huo wa town.
That daughter had waited for 16 years to have a baby.
Huyo binti alikuwa amengojea miaka 16 akaweza kupata mtoto.
And the day she delivered,
Na ule wakati aliweza
she delivered 3.
kujifungua wana watatu.
She has even overtaken us. She delivered 3.
Aliweza kujifungua wana watatu.
She delivered 3. So when you entered her house,
Tulipoingia nyumba yake,
you had to wash your head, hands, feet, change shoes. Eish, it was not easy.
ilibidi uoge kichwa chako, unawe mikono, ubadilishe viatu.
So I asked her, I'm the one that prayed for these babies. Am I going also to go through the same process of Oma and all this? She said,
Nikamwambia mimi ndiye nilikuombea upate huu mtoto, pia mimi nitampitia huo mchakato pia.
Yes, Bishop, you know it is a process. We are careful. We might lose these babies. I say to her, if God blesses you, the blessings of God are without sorrow.
Akamwambia Mungu akikubariki, baraka za Mungu ni baraka tele ambazo hazichukuliwi tena.
But those kids now, they are big.
Saa hii watoto hao ni wakubwa.
They are big.
Ni wakubwa.
So, you may ask yourself,
Unaweza jiuliza,
why am I going through this?
kwa nini napitia haya?
Why does it have to take 40, 40, 40, 40 years for Moses to be in the desert?
Kwa nini ichukue miaka 40 kwa Musa kuwa kule jangwani?
You may ask why Abraham 100 years to have a baby.
Kwa nini Abrahamu akae miaka 100 ndiposa akaweza kupata mtoto?
The answer is simple.
Jibu ni hili.
Abraham lived 175.
Abrahamu aliweza kukaa miaka 175.
So he enjoyed that son for 75 years.
Alifurahia kuwa na mwanawe miaka 75.
Can you tell your neighbor, God has a plan? Don't give up. God has a plan.
Ambia jirani yako, Mungu ako na mpango, usije ukafa moyo.
God has a plan.
Mungu ako na mpango.
I want you to know every time you trust God for a miracle, there is your part.
Nataka ujue ya kwamba kila wakati unaaminia Mungu kwa muujiza kuna lakini.
Can you tell someone the dynamics changed? The new covenant dynamics changed.
Agano Jipya iliweza kubadilika.
The Old Testament,
Agano la Kale,
God created a human being with 32 teeth. He will never repeat that again.
Mungu aliweza kuumba binadamu akiwa na meno 32.
He will never dare to repeat that because that man showed him dust.
Hatarudia hayo tena.
He will never do that again.
Maana huyo mtu aliweza kumuonyesha kivumbi.
In fact, by the time you come to Genesis 6, he was already regretting why he created man with 32 feet teeth.
Unapokuja huko mwanzo unaona hata alikuwa anajuta kwa nini alimuumba binadamu na meno 32.
Jesus did long sermons.
Mungu Yesu aliweza kuhubiri kwa urefu.
Long one.
Kwa urefu.
I don't know whether Gen Z can survive that kind of a sermon. It's a long one. A long sermon.
Ilikuwa refu.
They hit 3 days there.
Alikaa siku 3 hapo.
And Jesus said to the disciples, they came to Jesus and requested Jesus to allow the people to go and feed. Jesus said to them, feed them.
Na wakakuja kwa Yesu wakaomba ruhusa wakaweze kuenda kuwapa watu chakula, na Mungu na Yesu akaweza kuwaambia walishe.
Most of the time, what we tell God to do is what we are supposed to do.
Mara mingi kile tunaambia Mungu atende ni kile kitu ambacho tunafaa kufanya.
He said to them, feed them.
Akawaambia walishe.
Every time you're trusting God for a miracle, there is your part. You have to do your part.
Kila wakati unaaminia Mungu kwa muujiza, kuna ule kile chako ambacho unafaa kutenda kama mtu.
And that's why Jesus was telling Mary and Martha,
Na ndiposa Yesu alikuwa anaambia Maria na Martha,
remove the stone,
enda ukaweze kutoa jiwe,
but resurrecting, it's me who is going to do it.
lakini mimi ndiye nitakayemfufua.
So remove the stone, Mary and Martha.
Toeni jiwe,
Don't go to resurrect. Remove the stone, then I will do the resurrection.
toeni jiwe na mimi nitafanya huo ufufuo.
Every time you're trusting God for a miracle, there is your part.
Kila wakati unaaminia Mungu kwa muujiza, kuna kile unafaa kufanya wewe mwenyewe.
And I pray that the Spirit of God will raise a standard so that you can discern what am I supposed to do in what I'm going through.
Na tunaomba Mungu akaweze kutujaza huyo roho wa kuweza kujua kile ambacho unafaa kufanya wewe binafsi.
It was only 5 loaves and 2 fish.
Ilikuwa tu mikate 5 na samaki 2.
And Jesus said to them,
Na Yesu akawaambia,
bring it to me.
nileteni.
I don't know what you feel so broken. Take it to Jesus. Tell your neighbor, take it to Jesus.
Sijui ni nini unasikia kimevunjika, ambia jirani wako, peleka kwa Yesu.
Are you sick? Take it to Jesus.
Wewe ni mgonjwa, peleka kwa Yesu.
Are you looking for a job? Take it to Jesus.
Unatafuta kazi, peleka kwa Yesu.
Are you feeling lonely? Take it to Jesus.
Unasikia ukiwa upweke, peleka kwa Yesu.
Because when you bring it before the Lord,
Maana ukileta mbele ya Yesu haitabaki vile.
it will never remain the same. Are you feeling broken? Take it to Jesus.
Kama umevunjika, peleka kwa Yesu.
Are you sick? Take it to Jesus.
Wewe ni mgonjwa, peleka kwa Yesu.
Are you frustrated? Take it to Jesus.
Kuna mtu amekukasirisha, peleka kwa Yesu.
He said, bring it to me.
Alisema leta kwangu.
Before you go to bring it to TikTok feeling pissed.
Badala ya kupeleka kule TikTok kusema unasikia umevunjika,
Yeah, who is there?
ni nani yuko hapo?
Encourage me.
Nitie moyo.
Aki, I'm calling my friends. Are you there, TikTok?
Ninaita marafiki wangu huko TikTok, mko pale.
Whatever I'm going through right now, I need an encouragement.
Kile ambacho napitia saa hii nataka kutiwa moyo.
Before you take it to TikTok and Instagram,
Kabla upeleke mahali pale TikTok na Instagram, peleka kwa Yesu.
take it to him. He said, bring them to me.
Alisema yaleteni kwangu.
You take it to Jesus and you see what he's going to do.
Peleka kwa Yesu na uone kile ambacho atafanya.
He took the bread and blessed it.
Akachukua mkate na akaubariki,
It was blessed and it was not even multiplied yet.
ikabarikiwa, na haikuwa imeongezwa.
Can you look at your neighbor and tell them you're already blessed?
Angalia jirani yako na mwambie umebarikiwa.
You have not experienced any miracle yet, but you are blessed.
Hujapokea muujiza lakini umebarikiwa.
You're already blessed.
Umebarikiwa sana.
Look at your neighbor on the face, tell them you're already blessed.
Angalia jirani yako kwa uso na mwambie amebarikiwa.
You are blessed. The work of your hand is blessed.
Umebarikiwa. Kazi ya mikono yako imebarikiwa.
Your future is blessed. Your children blessed.
Siku zako za usoni zimebarikiwa, watoto wamebarikiwa.
Everything about you blessed.
Kila kitu kuhusu wewe kimebarikiwa.
Before you manifest anything physical, you are already blessed.
Kabla kitu chochote chako kionekane juu ya kwamba umebarikiwa.
Yes, you are blessed.
Umebarikiwa.
You are blessed.
Umebarikiwa.
He took the bread, blessed it, and it remained like it was.
Alichukua mkate na akaibariki na ikabaki jinsi ambavyo ilikuwa.
So I want you to know you are not cursed.
Nataka ujue kwamba hujalaaniwa.
The fact that you're not driving a Mercedes Benz doesn't mean you're not blessed.
Hata kama uendeshi gari ya Mercedes haimaanishi umelaaniwa.
You are not blessed because of what you have.
Haujalaaniwa,
You are blessed because you have God.
umebarikiwa. Umebarikiwa sababu uko na Mungu.
You are blessed.
Umebarikiwa.
Bishop, I'm now dealing with my fourth generational curse. I'm dealing with my...
Askofu, sasa ninakumbana na
Yeah, you know where I come from, Bishop. We have a generational curse. It destroyed my uncle at 50.
kuna laana ambayo ni ya ukoo inatufuata na hata iliweza kuharibu mjomba wangu katika miaka ya 50.
Some of you are Googled will do very well in your family when you're looking for curses.
Wengine unatafuta mpaka kwa Google, inafanya vizuri sana unapotafuta laana za ukoo wenu.
I found someone who had done a research for 400 years.
Nilipata mtu ambaye alikuwa amefanya utafiti wa miaka 400 iliyopita
Said, my great-great-grandfather went to fight in Kisii. I don't know what he did to a goat, cut it into two. According to Kalenjin, you're not supposed to cut it into I don't know how many. I asked him, how long is that? 400 years. He was almost getting genealogy of Jesus. He was not too far from where Jesus. It's crazy.
akisema babu wa babu wa babu yangu alifanya hivi, aliweza kukata mbuzi, akifuatilia vitu ambavyo vilitendeka wakati wa kale sana.
Ask your neighbor, what is the blessing in your family? Forget about now the curse. Can you look for the blessing? Because you cannot be just operating under curses. There must be a blessing.
Uliza jirani yako akaweza kukuambia ni nini, baraka gani ambayo iko katika familia, maana utaishi kuzungumzia tu kuhusu laana.
Because you're always talking about curses. Oh, sijui this name, Bishop. You know, I was named after my grandfather who was a witch doctor. Is there not a pastor in that family? Look for a blessing. Look for a blessing.
Unashinda kuongea kuhusu laana tu ya kwamba vile ulipewa jina ambayo ilikuwa ya mganga. Unafaa utafute baraka za familia yenu ni gani.
Yeah, Bishop, you know, in our family, we don't get married. How are you born if somebody didn't marry in your family?
Unasema kwamba kwenu watu hawaoleki, ulijuaje hivyo?
You say, look for the blessing.
Tafuta baraka.
Like in our family, where I come from,
Kama familia yetu pale natoka,
my grandfather, who I never saw,
babu yangu ambaye sikumuona,
I'm even lucky to have seen my dad. He died at 104.
hata niko na bahati kuona baba yangu aliweza kufa akiwa na miaka 104.
I think when I was born, he was 870, I don't know, there.
Nadhani nikizaliwa alikuwa kama miaka 80.
So my grandfather left a blessing
Babu yangu aliacha baraka ya masomo.
of education. That is why I expect Steve to do very well,
Ndio natarajia hata Steve akaweza kufanya vizuri
and Steve to pass, and Samuel.
na hata Samuel kufanya vizuri kupita mtihani.
Samuel to pass. People don't fail exams.
Watu hawaanguki mtihani.
In fact, my sister was number one. They were combining Nairobi University and Kenyatta University. She was number one. Combination of Nairobi University and Kenyatta University, she became number one.
Kama dadangu alikuwa nambari 1, hata tukiunganisha chuo cha Nairobi na cha Kenyatta, bado aliibuka nambari 1.
And she was in Alliance.
Na alikuwa kule Alliance.
All my cousins, I don't know my cousins of what, went to very good schools.
Binamu wangu wote waliweza kuenda mashule mazuri.
Thika High, 4 of them have a record. They put a record there, 4 of them.
Huko Thika High wane wameweza kuweka rekodi mahali pale.
One of them was working in the World Bank, very senior,
Mmoja alikuwa anafanya kule World Bank
managing over 200 whites under him.
akiwa amesimamia wazungu ambao wamezidisha 200.
Can you look for what works in your family? What is it? Ask your neighbor, what is it?
Uliza jirani yako akaweze kukwambia ni nini kinafanya vizuri katika familia yenu.
What works? It can't be it's just poverty. You know, my family, we are very poor. What works in your family? What is it?
Haiwezi kuwa tu ni umaskini, lazima kuna kitu ambacho kinafanya vizuri kwa familia yako.
It can't just be God is unfair.
Haiwezi kuwa tu saa zote ni kunungunika na kusema Mungu hayuko mwema kwetu.
That poverty, not married, diseases. There must be something that God put in your family. There are some people that do very well in business.
Kuna watu wanaofanya vizuri sana biashara.
These are the people the motivational speaker is speaking about, how they started a million, I don't know what value of a business with one egg.
Hao ndio watu ambao tunaambiwa ambao waliweza kuanza biashara zao ambazo za mamilioni na yai moja.
You, when you're given one egg, you have chewed it before you arrive in your house. It is in your stomach. You have chewed the one egg.
Wewe ukipewa yai moja unameza kabla ufike.
You cannot survive. You eat the egg.
Huwezi kaa nalo, unakula tu.
Because maybe you're called
Kwa sababu labda
to deal with food, a hotel. Look for your grace in the hotel.
uliitwa kwa chakula. Tafuta neema yako kwa mahoteli.
Yeah. You know this business, I'm giving you this one egg. Go and sell it, 5 bob, buy another one. Before you arrive home, you have eaten it.
Kabla ufike nyumbani hata ushakula hilo yai.
There are people that are very skilled.
Kuna watu wako na ubunifu.
Like when it comes to panel beating. Panel beating of vehicles.
Kama ikifika
Panel beating of vehicles. Painting. Okay, let's say painting.
kama inapofika kama upakaji wa rangi,
The Luos will do very well.
Wajaluo watafanya vizuri sana.
You cannot dispute. You will get the same gun they are using, the same paint, but when you do it, it will look like it's coming from Madagascar. But when they do it, I tell you the truth, they do it very well.
Wewe utajaribu lakini haitafaa, lakini yeye akifanya atafanya vizuri zaidi.
They do it very well. They are gifted.
Wako na hiyo talanta ya kazi hiyo.
So if you don't find anything in your family, look it in the clan. Look for it in the clan or tribe.
Kama uipati katika familia yako, itafute kwa ukoo.
Kambas are also very good in craft work.
Wakamba pia wako sawa kwa kazi kama hizo za ushonaji.
They are very good.
Wako sawa.
In craft work, they are very good. When it comes to farming, are they good in farming? I didn't know. They are good in farming. Farming, they are very good.
Ukulima pia,
Also, building also, I think they also do very well.
kwa kujenga pia wako sawa.
They also do very well. Lawyers are very good in security. They are very good in security.
Waluhya wako sawa sana na ulinzi.
Yeah, it's true. Security.
Wako sawa na ulinzi.
They are very good in security.
Wako sawa.
They are graced. So, look for security where you will go now to fight with the Americans.
Utafute.
Don't just look for Hatari guards. Raise it a little bit high.
Unaweza tafuta hiyo kazi lakini uinue kwa kiwango cha juu.
The Kikuyus
Wakikuyu nao
can sell anything, including yourself.
anaweza uza kila kitu, hata wao binafsi.
Those ones with business, just don't compete. You'll die somewhere along the way. They can sell anything.
Wanaweza kuuza kila kitu.
You can be talking with them and they're selling your jacket. Anytime, they can sell anything.
Unaweza ongea na wao na wanaendelea kuuza mavazi yako.
They can sell anything.
Wanaweza uza kila kitu.
So you don't compete.
Hauwezi shindana na wao.
You don't compete with them. You will collapse.
Utaweza kuanguka.
Kalenjins are runners.
Wakalenjin nao ni watu wa kukimbia.
Don't joke with the Faith. She can just leave you with her smiling.
Usicheze na Faith, anaweza kuacha hapo.
They are runners. They can run.
Anaweza kimbia.
They are talented in that.
Wako na talanta ya kukimbia.
Who else is left? Taita is a beauty. They say Taitas are beautiful.
Wataita nao ni warembo.
So let them do catwalking and win Miss World.
Wacha wakaweze kuweza mashindano ile ya kushindana urembo.
Kisiis are also very good in business.
Wakisii pia ni wazuri kibiashara.
They do very well in business.
Wanafanya vizuri kibiashara.
Beside that other world of darkness, they are also not so bad, but they are very good in business.
Wako salama sana kwa biashara.
They do well in business.
Wanafanya vizuri kwa biashara.
Who else? Maasais. Maasais, yes, Ngombe. They do very well with cows and goats.
Wamasai pia wanakuza wanyama vizuri sana.
Look for what works where you come from,
Angalia kile kinafanya vizuri mahali ambapo unatoka,
because you are blessed.
maana umebarikiwa.
Have we left any tribe behind? Meru are Kikuyus.
Wameru wako pamoja na Wakikuyu.
On Kenya business, where Kikuyus are, Merus are there. Meru, Embu, Kirinyaga, all those are Kikuyus, Mount Kenya. They are very good. Okay, who else? Are we unfair to anyone? Did we become unfair?
Nani hatujataja?
Oh, which one? Ro? Luos, I say they are good in panel beating, and also Kisiis also are very good in Kisiis and Luos also when it comes to white collar jobs.
Wakisii na Wajaluo pia ikifika ni kazi za ofisi,
Kisiis with becoming doctors, they do very well.
Kisii wanakuwa madaktari na wanafanya vizuri sana.
That is why when you go to Kisii and you find one that is not learned, you'll see Dr. Bubakar, because they are very good in doctoring. That is why they doctor even demons.
Wakisii wako sawa sana kwa udaktari, ndio maana wanafanya mpaka hata hiyo side nyingine ya giza.
Luos also are professors, they do very well. Doctors, they do very well.
Wajaluo pia wanafanya vizuri sana na kazi za ofisi na pia madaktari, kazi kama hizo.
Any town you're ever going to go to stay, any town,
Mji ambao utaenda kukaa
and you don't find a Kikuyu,
na ukose kupata Mkikuyu, toka.
leave with immediate effect, because there is no money there. Tell your neighbor, there is no money there. Leave with immediate effect.
Ujue hakuna pesa, kwa hivyo toka, maana hakuna pesa mahali pale.
Can you tell them leave because there is nothing there?
Ondoka, maana hakuna pesa pale.
There is nothing. Any town you ever, I'm giving you free advice. Any town you're not going to hear a terere sijui nini, you just leave because there is nothing in that town. You will die with poverty.
Mji wowote ambao hutapata Mkikuyu mahali pale, ondoka, maana utakufa hapo maskini.
These ones, even in heaven, they will be selling something.
Hawa hata huko mbinguni watakuwa wakiuza.
So anytime you don't get one,
Mji ukienda mji na ukose Mkikuyu, wewe ondoka tu.
just disappear. Are you blessed?
Umebarikiwa.
You're already blessed.
Umebarikiwa.
Before the blessing comes, you're already blessed.
Kabla baraka zikuje ushabarikiwa.
You're not waiting for someone to come and tell you, I'm anointing you to bless you. You're already blessed.
Haungojei mtu akuje kumwagia
Picked the fish, blessed it. Then after that, it was when it was broken and then it was given. So I want you to look at your neighbor and remind them, by the way, you're already blessed. So what we are waiting for is manifestations of the blessings. When I was coming, God said to me, I saw a vision when I was coming. God said to me, people that worship me in truth and in spirit, I'm looking for them. And I'm going to open major doors. I saw doors opening. I saw doors opening for people that worship in truth and in spirit. That's what the Spirit of God is saying. We worship Him in truth and in spirit, and major, major doors are going to open up for us.
That is what the Spirit of God has spoken. And you saw these visions we see, they move very fast.
Unaenea haraka sana.
I saw a vision of God telling me, go tell these people, if they really want me to open for them doors that are so uncommon, let them worship me in truth and in spirit.
Niliona unabii unaosema, ambia hao watu kama wanataka kunishuhudia wakaweze kuniabudu kutoka kwa roho na ukweli.
Do you want to see God open for you doors?
Unataka kuona Mungu akifungua milango yako?
Worship Him in truth and in spirit.
Mwabudu kwa roho na ukweli,
And you will see doors opening that are very uncommon.
na utaona milango inafunguka.
I'm happy that you're already seated with someone that is already blessed.
Nafurahia.
They may not be driving Mercedes-Benz, but Mercedes-Benz is coming. They are not married, but the husband is coming. You do your wedding. You see this Pastor Waithera. Pastor Waithera came all the way to Sotik with a wedding card. I thought she's inviting me to her wedding. He said, Bishop, I decided to come to Sotik to tell you something. This God is not fair. I was brought this wedding card by a girl I taught in Sunday school. And I wanted to come and tell it that I have decided to let you know the God you read in the Bible and practically what I've experienced is not fair. Because a girl I taught in Sunday school has invited me to her wedding, and I'm still in the waiting line. Even if you are a professor of the Bible, which scripture can you use to encourage her? Okay, tell me. Which one? If you say, they that wait upon the Lord, if you say they that wait upon the Lord, if you say fasting and praying, if you say all things work, which things? Are they working for her good honest? She will tell you that's why I came, because it is not working for good. Actually, I was tongue-tied. I didn't know what to tell her. I said, this one is not very easy. In fact, I told her, God is unfair then. He's unfair. But let's trust God that he will open a door for you. That year, that same year,
Huo mwaka tu
her wedding was in a magazine in Nairobi.
harusi yake ilikuwa imewekwa kule kwa gazeti.
I usually tell Pastor Sally, if I was God, the first day you become born again, I'll give you a Mercedes.
Nilikuwa naambia mchungaji Sali, kama ningekuwa Mungu, siku ya kwanza ile uliokoka ningekupa Mercedes.
Day two, a big house in Runda.
Siku ya pili nikaweza kupea nyumba nzuri kule Runda.
Day three, 2 million in your account.
Siku ya tatu nikaweza kupea milioni 2.
Day five, a boy. Day six, a girl.
Siku ya nne mvulana, siku ya tano msichana.
Day eight, apostle. Huh? Some more millions in the account.
Milioni zingine kule kwa akaunti yake.
Then, if you're God, do you think these people can worship you? If you do that, you'll be on your own.
Ukifanya hivyo unadhani hao watu watakuabudu?
You'll be on your own in heaven.
Utakuwa peke yako huko mbinguni.
And then now we are going to have a lot of cars
Na kisha tutakuwa na gari nyingi
with a few roads.
na barabara chache, itakuwa shida.
It will be chaotic. So that is why I'm not God. Tell your neighbor that's why he is not. He can't be God.
Ambia jirani yako, hiyo ndio maana yeye si Mungu.
But one thing I know about this God we serve
Lakini kitu moja najua kuhusu huyu Mungu ambaye tunatumikia, mwaminifu.
is faithful. We serve a faithful God.
Tunamtumikia Mungu mwaminifu.
Just like the way you dream for a certain dress.
Kama vile unaotea kuwa na nguo fulani,
Say, God, if you give me this dress,
unaambia Mungu, Mungu ukinipa nguo hii
I will worship you all the days of my life.
nitakuabudu maisha yangu yote.
You are given the dress.
Na unapewa hiyo nguo
And you're excited that year.
na unafurahia huo mwaka.
Where is it? Do you see? Do you even remember where the dress, where it is? Do you even remember?
Unakumbuka hata hiyo nguo iko wapi?
Do you even remember where the dress is?
Unakumbuka hata hiyo nguo iko wapi?
Because you get used.
Maana unazoea.
This man you're looking for so badly,
Hii pesa ambayo unaitafuta kabisa, huyu mtu ambaye unatafuta,
man will come. Okay, even that money will come, but I'm talking of man.
huyu mwanaume ambaye unatafuta kwa bidii, huyo mtu atakuja.
That man will come. He will come until now you start advising him to go in town and roam around, to come in the evening. He will be there. He'll come.
Atakuja mpaka umwambie sasa unaweza totembea kidogo kisha urudi jioni.
That man will come.
Huyo mwanaume atakuja.
And he's not coming, you start believing God for I don't know what. Let God get you someone who is already organized.
Wacha Mungu akutafutie mtu ambaye ni mzuri.
Not someone that is coming to tell you the Lord is coming, he will find us on the way. You have waited for too long.
Sio mtu atakuwa anakuja kukuambia Mungu anakuja atatupata njiani, na wewe umengojea kwa muda mrefu.
Yeah, the Lord will make a way. It's not something who is coming to read the word. You hear the word every. Let him take you to Stanley Hotel for dinner and read the menu, not the Bible. You tell your neighbor, I don't need that kind of man right now. I want someone who is going to treat me well. I have waited.
Ambia jirani yako, nataka mtu ambaye atanitenda mazuri na atanikalisha maisha mazuri.
Yeah, Jane, today we are reading from the book of Jehoshaphat. Tell him, no, I don't want. Take me somewhere. I want to enjoy life. Take me to Zanzibar. Take me to Mombasa. Take me to Kisumu.
Mwambie akupeleke mahali Zanzibar, Kisumu, unataka kufurahia maisha.
Yeah, now I now want us to sing a song of Yesu Yu Mwema. Tell him, no, not now. Just let me enjoy life with you. Not Yesu Yu Mwema. We will sing that later. Not now.
Mwambie tutaimba huo wimbo wa Yesu ni mwema baadaye, lakini sasa nataka kufurahia maisha na wewe.
Yeah, today I want you to share the word. Tell him no. Share the word. Tell him no.
Leo nataka kupea neno, sema la hasha.
No, we are not sharing the word. We shared Matthew 14 in the church Sunday. Now you still want another scripture.
Unataka kuleta neno lingine na tulisoma kule kanisani.
Let him plan something nice for you.
Wacha apange kitu kizuri kwangu.
You know, we are planning to build a house. We are planning this.
Tunapanga kujenga nyumba, tunapanga hivi.
Some men are hiding in the Bible. They are hiding there.
Wanaume wengine wanajificha kwa Biblia.
Yeah, you know, we have to trust in the Lord, the God of Moses, Jacob. Forget about that now.
Unajua lazima tuaminie Mungu wa Yakobo.
Can you tell them, let's talk about a real life now? I want a real life.
Wacha sasa tuongee kuhusu maisha yenyewe sasa.
Real life, real issues. Not all the time. Yes, I'm being encouraged from the book of Ezekiel chapter. No!
Sio wakati wote ninatiwa moyo na kitabu cha Hezekia.
Let's talk about real life.
Wacha tuongee kuhusu maisha yenyewe.
Real life. Yes, Ahmad, you're very good with scriptures all the time. Yeah, the Lord is teaching. No, talk about real life.
Ongea kuhusu maisha yenyewe ya madi.
Talk about real life. What are we eating? Where are we going after this? Let's talk about real life.
Tunakula nini? Tunaenda wapi?
Not hiding in the word all the time.
Si kujificha kwa neno wakati wote.
Yeah, you know, Angel Gabriel. Forget about Angel Gabriel. I want to talk about real issues and real life.
Achana na malaika Gabrieli, ongea kuhusu maisha yenyewe.
Are we going for the holiday or not?
Tunaenda likizo ama hatuendi?
Yeah, you know Jesus. Well, no, Jesus. Are we going or are we not?
Tunaenda ama hatuendi?
Because most of the people hide in the word.
Watu wengi wanajificha kwa neno.
So, Apostle, when you marry someone in this church, don't just talk about, you are discussing the worship for 9 hours in the house.
Mitume, unapooa mtu katika kanisa hii, usije ukaongea tu mambo ya Biblia siku nzima.
Talk about real issues, talk about life.
Ongea kuhusu maisha yenyewe.
And enjoy life.
na ufurahie maisha.
Then this issue of the book of Hezekiah chapter 5, you speak after you're from Zanzibar to thank God.
Na hiyo maneno ya kutoka kitabu kutoka cha Hezekia utaweza kuongea kutoka Zanzibar, sio kabla uende.
Not before you go. Yeah, you need, the Bible says we need to be as wise as serpents. This money we are using for holiday, we can invest in we can buy a motorcycle.
Hii pesa ambayo tunatumia tunaweza kuwekeza na tukaweza kununua kitu kingine.
Be as wise as a serpent.
Kuwa mwerevu kama nyoka.
So, okay, when are you going to enjoy life? When you go to heaven?
Utaenda kufurahia maisha lini ukienda mbinguni?
In heaven, there is no ocean.
Kule mbinguni hakuna ocean.
In heaven, there is no Dubai.
Huko mbinguni hakuna Dubai.
In heaven, apostle, you'll be riding on chariots. You drive here. Tell your neighbor, you are driving here on earth.
Unafaa kuendesha gari mahali hapa. Endesha gari mahali hapa duniani.
Yeah, don't worry, my darling. You know the Lord says there will be vehicles, there will be chariots in heaven. No, you are driving where? Here.
Endesha gari mahali hapa.
You are living a nice house where? Here.
Unaishi katika nyumba nzuri hapa.
Yeah, don't worry, my sister. Even if we live here in heaven, imagine a house, gold, sijui what. Tell him no. Forget about that now. Forget about that.
Usijali dada, hata tusipopata hapa mbinguni tutakuwa na nyumba nzuri.
I want a nice house where? Here.
Nataka nyumba nzuri mahali hapa.
So don't hide in heaven that the Lord is taking us to heaven. In heaven, the house is there. You need a nice house where? Here. You need money where?
Unahitaji nyumba nzuri mahali hapa.
Here.
Unahitaji pesa mahali hapa.
Yeah, you know I want to look beautiful for Jesus. Is this Jesus who is staying with you? You look beautiful for your man, not Jesus.
Nataka kurebeka kwa Yesu, unafaa urebeke kwa mume wako.
Some of you women are just looking nice
Wanawake wengine mnakaa tu vizuri, mkafurahishe watu huko mjini.
to impress people in town. You are just scrubbing your face. Yeah, I don't know.
Unasugua uso wako
Before you beautify yourself for people outside there, beautify yourself for your man first.
kabla ujirebeshe kwa watu huko nje, jirebeshe huyo mume wako hapo.
And some men are still sleeping. They have not waken up.
Na wanaume wengine bado wamelala wajaamka.
Tell your man, wake up. Am I not smart? Am I beautiful? Am I not?
Ambia mwanaume wako amke akuangalie, akwambie kama umerebeka.
Priority for you being smart is your man first.
Unafaa kujirebeshea huyo mwanaume wako, alafu wengine watafuata.
Then the rest will follow. Some of you are not even eating.
Wengine awali
You want to cut weight to look,
wanataka kupunguza kilo
to impress in the office.
wakaweza kufurahisha watu,
Unfortunately, some of you will never cut weight.
na wengine wenu hawezi kata.
It's in the genes.
Ni kitu ambacho kiko kwa ukoo.
Some of you don't struggle cutting weight. It will not go. You are stressing yourself.
Wengine msijisumbue mkikata, maana haiwezi ondoka.
You are stressing yourself. Tell your neighbor, just be who you are.
Wewe kuwa tu yule ambao yuko.
Just be who you are. Okay, I'm not saying now you start looking all over like a hippopotamus. Just try to look nice.
Sijasema uweze kujiachilia na kuweza kukaa kama hipo.
Look nice. Then don't look obese.
Kaa vizuri.
Just look nice.
Kaa tu vizuri.
Cut weight a little bit.
Enda ukaweze kupunguza kilo kidogo,
But don't kill yourself if you can't.
lakini usijiue kama uwezi.
Just be happy the way you are.
Furahia tu vile uko.
By the way, did you know there are some people that don't love slim ladies?
Unajua kuna watu ambao wataki watu ambayo ni wembamba.
Yes, it's true. Yes, it's true. There are men who don't love slim.
Ni kweli.
They love X, 4Xs. They love 5G and all that.
Kuna wanaume ambao wataki watu wembamba, lakini wanataka wale wanene.
And you are busy killing yourself, eating pepper, pili pili every day to cut weight, and your man wants someone that is huge.
Na wewe unajiua ukila pilipili, na yule mme wako ambaye atakuoa anataka mtu ambaye ni mkubwa.
So tell your neighbor, just be who you are and be happy the way you are.
Ambia jirani, furahia jinsi ambapo uko.
Do you know there are men also who don't love brown?
Unajua pia kuna wanaume ambao hawataki watu weupe,
They are looking for black, chocolate.
wanataka watu weusi.
If you're black, you're now injecting even yourself to become brown.
Kama uko mweusi hata unajidunga sindano ukaweze kuwa mweupe.
If you're not brown, we know.
Kama yuko mweupe tunajua.
Even your fingers betray you here that you are not like that.
Hata vidole zako zinanena, zinasema wewe si mweupe.
If you're not brown, you're not brown.
Kama wewe si mweupe, si mweupe.
So stop killing yourself.
Basi usijiue.
Appreciate yourself the way you are.
Shukuru jinsi ambavyo uko.
Claire is okay. She doesn't have to do it. She's beautiful.
Kama Clay ako sawa,
Yes. Yes. She's okay. So apostle, also, you are sleeping too much. You need to open your eyes and see what the Lord has done.
fungua macho uone kile Mungu ametenda.
Have you been blessed? I want you to stand up and we just wind up.
Nataka usimame tukaweze kumalizia, na Mungu awabariki sana.
God bless you so much. I want you to lift your hands and thank God.
Nataka uinue mikono yako na ukaweze kumshukuru Mungu.
Thank God that you're already blessed.
Shukuru Mungu maana umebarikiwa.
Tell your neighbor, by the way, you're already blessed. The way you are, you are blessed.
Ambia jirani yako umebarikiwa jinsi ambavyo uko.
You are blessed. Whether the miracle has happened,
Iwe muujiza umetendeka ama hujatendeka,
whether the miracle has not happened,
kuwe haijatendeka,
I want you to know you are blessed of God.
nataka ujue ya kwamba umebarikiwa.
God has already blessed you.
Mungu amekubariki.
So all what you're waiting for is manifestation of that blessing.
Kila unangojea tu ni kujidhihirisha kwa hizo baraka.
Because where there's a blessing,
Maana pale kuna baraka, kuna kujidhihirisha.
there's a manifestation. You cannot be blessed and then you have nothing.
Huwezi barikiwa na huna chochote.
So sooner or later, you'll begin to have something.
Hivi karibuni utakuwa na kitu.
Raise your hands before God.
Inua mikono yako mbele ya Mungu.
Raise your hands.
Inua mikono yako.
Begin to thank Him that He gave you an opportunity.
Anza kumshukuru maana aliweza kupea hiyo nafasi.
Are you not giving this, MK, the microphones? What's up, man? Be faster. Begin to thank God that He's given you an opportunity.
Anza kushukuru maana Mungu amekupea wakati huu.
Begin to thank God that you came to hear that you're already blessed. Come on, come on, open up your mouth
Anza kushukuru Mungu maana umefika mahali hapa, barikiwa.
as we wait for ourselves to just worship a little bit as we lift the name of God, and then we begin to end up in less than 10 minutes.
Kaweza kuabudu kidogo tunapoinua neno la Mungu, tutakuwa tumemaliza.
We'll be done. We'll be done. Raise your hands before Jesus.
Inua mikono yako mbele ya Yesu.
What a father that we serve.
Huyu ni Mungu wa kipekee ambaye tunaabudu.
What a faithful father that we serve.
Ni Mungu wa kuaminika ambaye tunaabudu.
What a gracious father that we serve.
Ni Mungu wa kineema ambaye tunaabudu.
What a great God that we serve.
Ni Mungu mkuu ambaye tunaabudu.
That even before you're born again,
Hata kabla uokoke
He already knew you
alikuwa anakujua
and He died for you.
na alikufa sababu yako.
We're going to say, sijaona kama wewe.
Utaweza kuimba huo wimbo?
You can do that.
Sijaona kama wewe, Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
Raise your hands.
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
Nguvu namna.
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
Tumetembea mahali kwingi. Sijaona
Sijaona kama wewe
una nguvu
oh, sijaona
wewe,
una nguvu namna hii. Sijaona
una kama wewe. Hatujaona kwingi.
una nguvu namna hii.
Sijaona kama wewe una nguvu na
Namna hii.
sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe Matheru wikaga maũndũ matugi kagegania no kamakania. Pastor Ruth, you can come and sing with you. Maũndũ. Just come, just come. Wikaga. I've been singing this song since morning. Maũndũ matugi kagegania no kamakania. Wikaga maũndũ. Come on, lift up your hands. Wikaga maũndũ matheru. Wikaga maũndũ matugi. Kagegania no kamakania. Wikaga maũndũ manene. Wikaga maũndũ matugi. Wikaga maũndũ matheru. Ũkagegania no kamakania. Wikaga maũndũ manene. Wikaga maũndũ matugi. Wikaga Great things, amazing things, until you shock the world. That's what you're saying in the new tongues. Wikaga maũndũ manene, wikaga maũndũ matugi, wikaga maũndũ matheru, ukagegania na ukamakania. Jehova maũndũ manene, wikaga maũndũ matugi, wikaga maũndũ matheru, ukagegania. Wacha hii wiki ya kufanyia hizo mambo. Wikaga maũndũ manene, wikaga maũndũ matugi, wikaga maũndũ matheru, ukagegania. Jehova wikaga maũndũ manene, wikaga maũndũ matugi, wikaga maũndũ matheru, ukagegania. Mara ya mwisho wekaga maũndũ manene, wikaga maũndũ manene, wikaga maũndũ matugi, wikaga maũndũ matheru, ukagegania. Ingine ya mwisho tuseme wekaga manene, wekaga maũndũ matugi, wekaga maũndũ matheru, ukagegania. Mara ingine tuseme wekaga manene, wekaga maũndũ matugi, wekaga maũndũ matheru, ukagegania. Manene, wekaga maũndũ matugi, wekaga maũndũ matheru, ukagegania. Are you believing God for me in a miracle? Are you believing God for any miracle? As we sing that, I want you to come to the front. Is it about healing? Is it about a mountain you're facing? I want you to come to the altar and believe God for a miracle. What are you trusting God for? Is it about healing? Are you sick? Is it about a mountain you're facing? What is it you're facing? Come to the altar. And we are singing Wikaga Maũndũ Manene. And as we do that, the power of God is already down here. You may not be understanding the language, but you can feel the power. Wikaga maũndũ manene. Wikaga, that he does great things. He does great things. He does gracious things until the world is amazed.
Ni Mungu ambaye anatenda mambo ya ajabu. Ni Mungu anayetenda mambo ya ajabu.
And as we do that, may God do it for you as you leave the church today. Wikaga maũndũ manene.
Mungu akaweza kutendea unapoondoka siku ya leo.
Wikaga maũndũ matugi. Wikaga maũndũ matheru. Ukagegania na ũkamakania. Wikaga maũndũ manene. Wikaga maũndũ matugi. Wikaga maũndũ matheru. Ukamakania na ũkagegania. Wikaga, wikaga. Raise your hands with the presence of God. Maũndũ matugi. Wikaga maũndũ matheru. Ukamakania na ũkagegania. Wikaga maũndũ manene. What is this thing? What is too hard for him to do? There's nothing that is too hard.
Ni ambacho ni ngumu kwa Yesu.
What is too hard? He can do it. He can open this door for you.
Jehova
Wacha Mungu akupiganie.
Ukagegania kamaka nejoe
Ganiano kama kana. What is too hard? Wacha Mungu akupiganie.
Matugi
What is too hard? Nini hiyo mlima akuangushie hiyo mlima?
Wekaga maodo matugi Wekaga maodo matheru Ukamakania no kagega Jehova wekaga maodo manene Wekaga maodo matugi
Nini hiyo ngumu? Yeye anafanya mambo magumu. Wekaga maodo
matheru Ukagegania no Jehova wekaga maodo manene
ukama. What is too hard for you? What is the, ni mlima gani hiyo imekuwa kubwa kwake? Anasema yeye hutenda mambo makubwa mpaka milima inatetemeka, kila kitu.
wekaga maodo matugi
Wekaga maodo
matheru ukamakania no kagega Jehova
ukamakaniano kagega. Wekaga maodo ane. Wekaga maodo matui. Wekaga maodo matheru. Ukamakaniano kage. Ya mwisho tuseme anafanya wekaga maodo manene.
Wekaga maodo
Matui. Wekaga maodo.
matheru ukamakania no kagega.
Raise your hands. What is too hard? That is what we are singing. What is too hard? What is too hard? What is the mountain? What are you facing that is too hard? That he is able to do it for you.
Si ambacho ni kingumu.
He is able to open a door for you.
Mungu anaweza fungua milango kwa sababu yako.
He is able to make a way.
Ni Mungu anaweza fungua mlango wako.
What is too hard? The song is asking, what is too hard for him?
Ni nini ambacho ni kingumu kwake?
He does great things.
Anafanya mambo makuu.
He does awesome.
Anafanya vitu vizuri.
He can heal you.
Anaweza ponya.
He can deliver you.
Anaweza komboa.
He can open a door for you.
Anaweza fungua mlango kwako.
He can make a way where there seems to be no way.
Anaweza tengeneza njia mahali ambapo hakuna njia.
What is too hard?
Ni nini ambayo ni ngumu?
Tawala Yesu, tawala. Wacha tawale Yesu.
Tawala
Yesu, tawala. Wacha tawale maisha yako.
Mfalme wa
Mfalme.
Simba wa Yuda, tawala Yesu,
Wacha tawale, wacha tawale maisha yako.
Tawala Yesu, tawala.
Tumekuachia utawale Yesu.
Tawala Yesu, tawala. Mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, tawala Yesu, tawala.
Mfalme. Tawala Yesu.
Tawala Yesu, tawala.
Mwambie atawale siku ya leo.
Tawala Yesu, tawala.
Utawale Yesu, utawale maisha yetu.
Mfalme wa wafalme,
Is molding you. Ifanye kama wewe.
Unifinyange, nifinyange,
The Spirit of God is moving all over. Be sensitive.
Nifanye kama, nifanye kama
The Holy Ghost is moving in a minute.
Wakinitazama,
Raise your hands. Raise your hands.
Inua mikono yako.
Raise your hands.
Inua mikono yako.
Some of you are already swimming in the Holy Ghost.
Wengine wanaogelea katika Roho Mtakatifu.
Everyone from here to the back, raise your hands.
Kutoka hapa hadi kule nyuma, inua mikono yako.
The Holy Ghost is moving in our midst.
Roho Mtakatifu anatembea mahali hapa.
You can feel the power, you can feel the glory, you can feel the anointing all the way from here to the back.
Unaweza sikia uwepo wake.
From here to the back.
Unaweza sikia nguvu zake kutoka hapa mpaka nyuma.
You can feel the power of the Holy Ghost.
Unaweza sikia nguvu zake.
You can feel the anointing.
Unaweza sikia upako wake.
It is time for change.
Ni wakati wa mabadiliko.
It is time for change.
Ni wakati wa mabadiliko.
It is time for divine visitation.
Ni wakati.
Raise your hands. Raise your hands. The Holy Ghost is moving. The glory of God is moving.
Inua mikono yako, Roho Mtakatifu anatembea.
Glory of God is moving. Holy Ghost. The Spirit of God is moving in our midst. Ifanye kama Ghost is moving. I want you to receive a supernatural intervention and visitation. Nione wewe unifinyange, nifinyange, kini tazama wakuone wewe unifinyange,
Unifinyange, nifanye kama wewe unifinyange, nifinyange, wakini tazama wakuone wewe unifinyange, unifinyange, nifanye kama wewe unifinyange, unifinyange, oh akini tazama wakuone wewe unifinyange, unifinyange, nifanye kama
unifinyange, nifinyange. Raise your hands. The Holy Ghost is moving in our midst. Be sensitive to the Holy Ghost. God is visiting you right now.
Mungu anatembea mahali hapa akikunguza wakati huu.
Touching you. Touching you right now. God has watched over your suffering.
Mungu ameangalia kuteseka kwako.
God has watched over your predicaments.
Mungu ameangalia matendo yako yote ambayo umepitia.
God can see the cry of the heart.
Mungu anaona kulia kwako kwa moyo.
You need help.
Unahitaji kusaidika.
You need help.
Unahitaji kusaidika.
You need help.
Unahitaji kusaidika.
And that's why you have come to receive that help.
Na ndio maana umefika mahali kupokea huo usaidizi.
God, I pray that you come down.
Mungu, naomba ukaweze kushuka mahali hapa, ukaweze kukomboa watu wako.
Deliver your people. Deliver your people. Deliver them, oh God. Deliver your people.
Komboa watu wako, wafungulie milango, wafungulie milango.
Open for them doors. Open for them doors. They have been crying. I pray for their morning to come.
Wamekuwa wakilia, Mungu naomba ukaweze kufungulia milango.
Open this door.
Fungua milango, fungua milango, fungua milango, fungua milango,
Open this door. Open this door. Open this door. Open this door for your people.
fungua milango kwa wana wako.
Father, I pray for grace.
Mungu, tunaomba neema.
Some of them need grace.
Wengine wanahitaji neema.
They need your mercies, oh God.
Mungu kawapa neema.
They need your healing, oh God. They need your touch, oh God.
Wanahitaji kujazwa kwako, wanahitaji kuguswa na wewe.
Receive a new touch.
Pokea kushikwa mpya, pokea upya, pokea nguzo mpya, pokea nguzo mpya, pokea uponyaji, pokea ukombozi,
Receive a new touch. Receive a new touch. Receive a new touch. Receive healing. Receive deliverance. Receive a new lease of life.
ukaweza kupokea maisha mapya.
The mercies of God
Neema za Mungu
have qualified you
zimekuwezesha ukaweza kupokea tena.
to receive again. As you leave this place,
Unapoondoka mahali hapa,
go there and see the hand of God.
enda unaweza kuangalia mkono wa Mungu.
Go there and meet with God.
Enda ukutane na mkono wa Mungu.
Go there and don't cry again.
Enda na usilie tena.
Go there and do very well.
Enda na ukaweza kufanikiwa.
Let God deal with every bitter.
Waacha Mungu akaweza kushughulikia mambo yote.
Go there and do well.
Enda ukafanye vizuri.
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 Go there and do well.
Enda ufanye vizuri.
Let God deal with every cry of your heart.
Wacha Mungu akaweze kuwa na kilio chochote cha moyo wako.
Let God deal with every hindrance.
Wacha Mungu akaweze kuwa nawe.
Anyone that has been stopping you,
Mtu yeyote ambaye amekuwa akikusimamisha
from tonight we level the ground for you.
kufikia uwepo wa Mungu.
The Spirit of God says every mountain has been leveled.
Mungu anasema milima yote imefanywa tambarare.
I see you giving a testimony in the church,
Na ukaweza kupokea huo ushuhuda kanisani.
telling the church on that day,
Ukiambia kanisa hilo siku
the mountain was leveled
ya kwamba mlima ulifanywa tambarare
and the ground was leveled
na kukafanywa kufanywa tambarare na mlango ukaweza kufunguka.
and the door was opened. No more cry.
Hakuna kulia tena.
Go there and do well.
Enda ukafanye vizuri.
Every mountain has been leveled.
Kila milima yote imefanywa tambarare.
People have been restored by the power of God.
Watu wanajazwa na nguvu za Mungu.
Doors are opening up that are so uncommon.
Milango inafunguka ambayo si kawaida.
Healing is taking place.
Uponyaji unaendelea mahali hapa.
Forgiveness is taking place.
Kusamehewa kunaendelea.
Restoration is taking place.
Ujazo mpya unaendelea mahali hapa.
Go there and do well.
Enda ukaweze kufanikiwa.
Let that door open.
Wacha mlango huo ukaweze kufunguka.
Let that opportunity open.
Wacha huo mlango ukaweze kufunguka.
Let the devil be defeated.
Wacha shetani akaweze kushindwa.
And sing a new song.
Na ukaweze kuimba wimbo mpya.
Salama. Let that be your song as you live here. It shall be well.
Wacha huo wimbo uwe wako kutoka mahali hapa.
Salama.
Mwangu salama rohoni
Salama. Let that be your song. Salama. Salama. The days of Moses were 40 of preparation in the desert, 40 years. And he saw a fire. And after that he was sent. And I feel time to be sent is not too far. You'll be sent very soon. You have seen the fire. And after the fire, there is a sending that is coming very soon. Raise your hands, everyone. Pray. They were put into prisons and they were happy that it was done because of Jesus. And these are the same people that overturned the cities. They overturned the cities and individuals. One day you will go through it all and you'll sing a new song of how miraculously God restored you and fought for you and opened uncommon doors for you. Don't put down. Don't do like they did in the foreign country where they stopped singing. Continue singing. Continue praising. Don't Hang the instruments. Continue singing because I feel it's not too far away. You'll overturn individuals and cities and tell a story. And it's going to be a story of success. Don't give up. Don't give in. Continue waiting. Continue waiting. Continue waiting. Don't give up. Because the battle is almost coming to an end. You can become who you desire to become in life. There is no limitation. Operate under no limitations. The devil has been limiting you. I'm breaking every limitation. Labor. Every limitation. You are supposed to be one of the greatest. But the devil has decided you're not going far. I'm destroying you right now. Every force of the enemy that has been hindering your greatness, from now I rebuke you. I destroy your forces. She will become. She's supposed to become a star, great. But there are forces of evil that have been slowing her up. You are more than that. You are more than that. You are more than you think. You are more. There are forces that have redefined you. I redefine you today as great, amazing, and you're going to do very well. No more lowering the standards. Go there and do well. Let every force be destroyed and let every chain be broken. In Jesus' name. I want everyone to raise their hands. Raise your hands. I want to pray. Father, I pray for this baby. You say the babies be brought to you for blessing, and I want to bless her. I bless her, oh God, in your anointing. Let every chain of the enemy be broken. Let her do very well. I pray that you change this season. We want to hear songs of joy. We want to hear her playing outside there again. We want to see her happy again. And I prophesy and cover, oh God, that she will do very well. And she has a long way, oh God. Deliver, oh God, and let her do very well. May she become great. She's been in your house. Nobody was brought to Jesus and they remain the same. They did well. And I know she's going to do well. She'll overcome this. It's not been easy. But I know you are God that makes a way where there is no way. I pray after today you will overturn every captivity and overturn every mountain. Father Jehovah God, make their parents happy again. Make them excited again. You have blessed them. And I pray, Jehovah God, that she is blessed. And we are waiting for her full deliverance and healing to come. May you raise a standard for her. I bless her today, and there is no devil that can put a hand on her again. May every demon and every force of evil be destroyed, and may she be whole in Jesus' name. Raise your hands. I want to make a prayer for all of you that are in the sanctuary. Father, in Jesus' name, I thank you. I thank you because you open doors for people. I thank you, Jehovah God. There is no more struggle. He's been struggling. He's been struggling like the lost somewhere in the jungle. I pray that he's going to find his way from today. May you help him, oh God. Open doors for him, Jehovah God. And let them not struggle in this town. Bless him, oh God, and open doors for him. Let him get something serious, Jehovah God, to do. And let him stabilize and have a great foundation where he can stand on and not depend on people. May you raise a standard for him and may you bless him. I'm praying from the frontier to the corner, the back, that you're going to continue blessing us, oh God. I thank you because of open heaven for us. I thank you because of blessing us. We cannot remain the same. I pray after this, every captivity is going to overturn. Bless us, oh God. Everyone with their needs. I pray that you shall be found by this grace. You shall be found by the masses. Exactly what you need is what God will do even more. Far much above what you think and dream. May you go there and have it. May you go there and do very well. In Jesus' name, I do pray and I do believe. And the church said a big amen. You are blessed. I want all the students kindly. All the students kindly. Rush to the front.
Wanafunzi wote wakaweze kuja hapa.
Students kindly come.
Wanafunzi
We make a prayer for you.
Wanafunzi wakafike mahali hapa wakaweza kufanyiwa maombi.
We are making prayers right now. All the students kindly come to the front.
Wanafunzi wote
Quickly, we make a prayer. We have 2, 3, 4 issues we have to go through. Then after that, we just wind up. Just come to the front.
kafike mahali hapa mbele.
Mukudanzi holiday. What happened? You're killing. I said you exercise the giftings. What happened? Hey, kwani mnaanza kuswitch the fire? Why didn't you do a presentation? Na mmekuwa home. Radio hii. Okay, mwambie pia tuition hapa pia inahitajika. Sawa. Sasa holiday mna practice hata kamoja, Pastor Ruth. Eh? Nasema wewe ndio uliwaambia waende tuition. Hakuna time. No, we want to see them, feel them every time they come. Si ndio? Hiyo holiday ingine sasa mtafanya kitu. Abaki ya weekend moja. Hata Saturday few hours, you can just come and do something. Sawa sawa. Okay. The candidates, mkae karibu na Sam hapa ndio mpate maes. Kujeni huku.
Wale wanaofanya mtihani wajongee hapa karibu na Sam.
Kuja huku. Tunataka kusikia Njoroge. Uko tayari? Uko ready? You are ready to handle the exam? Yeah, you'll pass. Hakuna mtu atafail hapa. Hillside iko na history ya ku break records. So I know hapa mtakuja tutawafanyia party. Yes, mimi si ndio? We'll do a party for you to cut a cake. Hapa tutasing. So make sure mfanye a lot of revisions, past papers. Si unajua vile mnafanya. Na mtihani tunaombea tu hamta panic, we'll be fasting. At least mkikumbuka we are fasting and praying for you, you will do very very well. Si mlipita mock? Si you passed? Mlipita ama mkupita? Yeah? Kuna mtu alipata D? Si mlipita C? Mkaenda kwa B? Sasa kama mlipata ma B tuna expect A's after this. Sawa sawa. Nyinyi bado mnasoma sana, ni form 2. Mnataka kuenda kufanya nini? Medicine ama what do you aspire to become? Oh, you want to become a lawyer. By the way, unakaa moja. Na wewe? You want to do something to do with medicine. By the way, unakaa lawyer kabisa. Makesi ya Hillside yote wewe ndio utatusortia out. Ukimaliza, si ndio? Na wewe utadunga wagonjwa masindano wakigonjeka. Okay, tuinue mikono. Let's church, can we get on our feet as we bless our kids?
Tukaweze kusimama tunapobariki watoto wetu.
Let's cover them. Let's cover them. Let's cover them. Father, in Jesus' name, I thank you.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru.
You've given us the ability to bless.
Umetupa mamlaka ya kubariki.
We are already blessed.
Tumebarikiwa
We are affirming that blessing right now
na tunaweka hiyo baraka kwa watoto wetu.
on our children. As they live here, Jehovah God, we say they are blessed.
Wanapotoka mahali hapa tunasema wamebarikiwa.
There are no curses for them.
Hakuna laana kwa maisha yao.
They cannot lack.
Hawatakosa.
School fees will be cleared.
Karo ya shule itaweza kumalizwa.
We pray they're going to have good health.
Tunaitisha hata afya nzuri kwao.
May they never be in circles of students that are not godly.
Wasiweze kujiunganisha na kikundi cha wanafunzi wabaya,
May they serve you even in school.
wakaweze kutumikia hata kule shuleni.
I pray for wisdom that is divine,
Ninaomba hekima ambayo ni ya kiungu,
that these kids are going to do very well.
ya kwamba hao watoto wataenda kufanya vizuri shuleni,
Even the day they are sitting for the exams,
hata wakati ambao wanakalia mitihani yao wataweza kufaulu na kupita kiasi.
they will excel with flying colors. We pray they are not going to panic.
Tunaomba ya kwamba wataweza kuogopa na kushtuka.
We pray for supernatural confidence
Tunaomba ujasiri wa kipekee
that That is going to be upon them
ambao utaweza kuwa na wao wanapotembea katika chumba cha mtihani.
as they walk in that exam room. Let angels be with them
Enda ukaweza kuwa na wao
and let them do very well.
wakaweza kufanya vizuri.
We can only wait for a party.
Tunagojea sherehe,
We know they will do well
tunajua watafanya vizuri, wataweza kupita, na utaweza kuhakikisha ndoto zao zimekuja kutimia na zile ambazo wako nazo na maono.
and excel and fulfill their dreams and the visions that they are having. We pray that every student from Hillside
Tunaomba mwanafunzi yeyote kutoka Hillside atakuwa na nidhamu nzuri na atakuwa na nidhamu ya kupendeza.
is going to be well behaved and great character. Be with them and fight every challenge.
Kuwa na wao na uweze kupigana na changamoto zote ambazo zinafuata.
Where they are not doing well,
Pale ambapo wafanye vizuri,
I pray next time they come,
tunaomba wanapokuja tena
they will have improved a hundredfold.
watakuwa wameweza kusonga mbele na kufanikiwa.
As they live here, they live in good health.
Wanapoondoka hapo, wanaondoka na afya nzuri, watakaa na afya nzuri,
They will stay in good health. And our children will not be subjected
na watoto wetu hawataweza kuwekwa kwa zile mapenzi ya shetani.
to the will of our enemies. They shall do very well.
Wataweza kufanya vizuri, na wamebarikiwa wanapoondoka, wamebarikiwa wanaporudi, na watarudi na ushindi.
And they are blessed as they live. And they are blessed when they will be coming back. And they will come back with victory. In Jesus' name, I do pray and I do believe.
Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini.
And the church said, big amen.
Amen.
You're blessed.
Umebarikiwa.
You believe you're blessed and you're blessed.
Amini, umebarikiwa na umebarikiwa.
Step by step, we are coming to a close.
Hatua kwa hatua tunakuja kufunga.
I understand there was a difference of some 5K.
Naelewa kulikuwa na pesa.